Alituacha tarehe 25 mwezi wa tatu mwaka huu. Kugonjeka kwa muda. Alianza kugonjeka Disemba tarehe 26, tukaanza kulazwa Ruiru Private, tukatoka Ruiru Private tukaenda referral ya KU, Kenyatta University Referral. Tumekaa huko miezi 3 kutoka Januari tarehe 1, tuliingia ward Januari tarehe 1, tukakaa huko mpaka March 25 mwezi wa tatu hii. Aliaga tarehe hiyo 25. Kwa saa hii ako kwa mochari hapo referral. Mwili imeshikwa kwa sababu ya bill kubwa ya hospitali kwa muda. Ya hospitali ilikuja milioni 2 na saa akalipa 300,000. Sasa tumebaki na 1.7 na sisi hatuna uwezo. Sasa tulikuwa tunaomba usaidizi Kenya mzima, mwenye atasikia hii mambo yetu atusaidie tupate mwili tupeleke nyumbani. Ana amegonjeka, ako na bibi na watoto wawili, na bibi hana kazi. Yeye ndiye alikuwa anafanya kazi ndio bibi akule na watoto. Tumewachwa hapa na watoto wawili na tuna uwezo. Tumetembea mpaka kwa Sosowaka hapo ndani ya hospitali, wamesema tulipe 1.7. Saa hatuna uwezo. Wakasema tulete title deed, hatuna title deed nyumbani. Sasa tumeshindwa tuanze na wapi, tuendelee wapi. Sasa sisi tulikuwa tunataka tu tukipata tu usaidizi hata hii Friday inakuja tumpeleke nyumbani. Changamoto yenye tumepitia ni vile tu hakuna pesa, hata hapa tukisanya hakuna. Sasa hata hatuna otherwise, hatuna mahali sasa tutaenda. Juu hata nyumbani hakuna watu, ni sisi tu. Ni mimi tu na huyu bibi yake.
Shindwa na bili, bili ni kubwa, tumekataa kupewa mili sababu bili ni kubwa, wanasema tukaribishe, tutengeneze hiyo bili kwanza ndio tuchukue mwili yetu. Ni yenyewe sisi wenyewe hatuna uwezo, hatuna uwezo. Nataka tu mnisaidie. Pesa yenye inastahili huko ni mingi, 2 milioni, na hata sisi wenyewe hatuna hata shamba huko nyumbani.
Bill vile imekuja ikiwa juu sana, 2 million, na SHA ikakuja ikalipa 300,000. Sasa imebaki 1.7 million, ambapo hii familia, bibi akiwa hapa ameachwa na watoto, hawana uwezo wa kulipa hizo pesa, na mwili imekaa pale Kenyatta Referral Hospital ikingojea ile pesa bill iweze kuwa cleared na mwili iweze kupewa jamii yake iweze kumzika. Walikuwa wanahitaji 75% ya ile bill iweze kulipwa ndio waweze kurelease hiyo mwili na waweze kupeana security, ambapo kwa hii familia hawana uwezo yoyote. Kwa hivyo mama ameachwa na watoto wawili, ambapo mwenyewe ndio alikuwa breadwinner ya hii nyumba. So far hakuna mahali popote ambapo hiyo pesa inaweza kutolewa ndio mwili iweze kwenda kuzikwa. Familia haina mbele wala nyuma.
We soma tu, usinimulike.